Karibuni kwa kipindi chako ambacho kinakuwa kipindi cha Baraza la Wazee, kipindi kile ambacho kinakujia muda wote ule magharibi na asubuhi kupitia mavideo zetu. Ukitaka kusikiliza kipindi kama na hiki utakipata kwenye BKV Bana Genssa TV. Utapata vipindi ambavyo vinakuambia ajili ya uzalendo, ajili ya yule ambaye anapenda nchi yake. Na uzalendo unaendaje wakati kama na huu wa waasi ama ya uasi wa mwingine yetu, wakati ya uasi ama wanatutaka kutuchukulia mungini, yani wanatuvamia kwa mungini yetu. Inaenda je? Uzalendo wako utaufanya je? Sababu unapaswa kuwa pia makini, sababu ni watu ambao yani inafaa kuwa makini. Asubuhi kama na ya leo tulikuwa tukizungumuza ajili ya mzalendo na uchumi. Parti ya pili tunaenda nao mzalendo na uchumi. Basi fatilia vizuri. Haya.
Baraza la Wazee, kipindi kinachohimiza vijana, kusikiliza, kusikiliza na kuwaza na kuchukua uamuzi ulio bora uzao unaokuja, kwa uzao unaokuja.
Baraza la Wazee, Baraza la Wazee, kipindi kinachohimiza vijana kusikiliza na kuwaza uamuzi ulio bora kwa uzao unaokuja. Vijana kusikiliza, kuwaza na kuchukua uamuzi ulio bora kwa uzao unaokuja. Kwa uzao unaokuja. Kipindi hiki utakipata kwenye BKV Bana Genssa, Bana Khartoum, Bana Baghdad, Bana Nyawera TV.
C'est une
Baraza la Wazee ni kipindi chako. Basi tunaenda kupitisha hicho kipindi kwa parti ya pili ama kipande cha pili, tunaendelesha yani suite. Sasa tulikuwa tunaongea ajili ya uchumi. Uchumi unatokana na barabara, uchumi unatokana na njia ya gari ya moshi, uchumi unatokana na mlimo, uchumi unatokana na vijana ambao wanajitolea ama wanajipatia nguvu na bidii ya kufanya kazi. Vijana wale ambao wanakuwa na miaka 25, munafata kipindi chetu cha Baraza la Wazee kutoka hapa kwetu Chimpe. Ni dakika 25 tu, kama vile watoto ambao tunawataka ama tunawaongelea ni wale ambao wanakuwa na miaka 25 ambao hawakuona haya mambo yote ambayo yanatuma kweli nchi yetu haiko vizuri kwa uchumi. Sababu gani? Ni sababu wale wote ambao walikuwa wakiongoza nchi yetu ama wale ambao wanasimamia nchi yetu, wale ambao tunaowachagua, wale wote sio wapatriote, sio wazalendo. Ndio maana tunapashwa kufundisha watoto wetu leo uzalendo, kusudi wakomae na wanajua uzalendo, pia wawe wazalendo, wafanyizie nchi yetu. Sababu kinachotuma nchi yetu inaenda vibaya ni sababu kuanzia kwa nyumba kumi, kuanzia kwa quartier de chef de quartier kwenda de cellule kwenda wale wote Hawakukomaa hata na ideoloji moja ya kizalendo kusudi wafundishe watu, kusudi wahimize watu kuwa wazalendo. Oh, wandugu. Basi tulikuwa tukiongea asubuhi, kama tunaweza pita revi, tulikuwa tukisema kama hii mada yetu ya leo ya mzalendo na uchumi, sana sana katika wakati ambapo tunapokuwa na problem ama shida kama na hii ya nini, shida ya waasi, yani wakati tunaongozwa na waasi, na waasi ni kusema kama hawana uongozi, sababu wao wanatafuta nini? Wanatafuta wao kujichukulia mali ya nchi pia na kujiendea zao, yani sio kama kujiendea zao, lakini kujishibisha wenyewe. Hawakumbuke kama wa raia ama wazalendo wanakuwa wakiteseka. Tulifikia nafasi nawaonesha kama watu wanaotufanya hivi kupitia wale ambao wanakuwa waduru wao, wale wa complexe, niliwaita wa complexe. Wa complexe ni wale wa Willy Ngoma, wa complexe, yani hawawezi wakajisemea wasipotumia silaha. Hawana kinywa cha kusema, yani hawajue kusema. Kusema yao ni silaha, na inafaa wajichange na wale watu ambao wanajua kama sio wazalendo wa Kongo, yani wale ambao wanakuja kukamata utaifa kwa nguvu, wale ambao wanakuja kukamata utaifa kwa nguvu. Na ndio maana tunaendelea leo na uzalendo na uchumi. Tunaenda kwa parti ya pili. Aha. Kipindi cha pili kilikuwa tukirudilia tukisema sababu sisi tunakuwa koloni, yani economiquement ama kwa uchumi tulijitia katika kichwa kama hatuwezi kutumikisha pesa za nchi yetu, tunatumikisha pesa tuseme za Amerika, hiyo dolari. Sasa hiyo dolari mpaka leo inaanza kutugusa. Munisikie vizuri wandugu wazalendo, wale ambao wanakuwa na miaka 25. Yani ukianza kuhimiza watoto wako saa hizi, anza kuwaambia mimi vitu yangu vyote ndaweza kupenda kweli niviuzishe kwa pesa yetu ya Kongo. Yani siku tutajua kama inafaa tutumie pesa yetu ya Kongo na tunaiheshimia, tunaheshimu pesa yetu ya Kongo. Hii mambo ya dolari tunaacha pembeni, tunaachia wale ambao watakuwa wanaenda nje, njo pale mwingine itakuwa mzuri. Lakini hawa mabeberu ama waasi hawataki kama mwingine itakuwa mzuri, sababu inatuomba sisi kama wazalendo tulime shamba, tufuge mifugo. Sasa hauta kufanya ile yote wakati yenye wanakuzulumu, wakati watakupiga masasi, wakati watakukuta huko na lima wanakubaka, wakati watakuta unalima banakukamata kwa nguvu, haitafanyika hiyo. Ndio maana watu wanatushikia uchumi kwa namna fulani na ingine na ingine. Sasa hivi sisi tunakuwa na nini? Tunahukumiwa na dolari. Hivi sasa hatutahukumiwa tena na dolari sana zaidi. Natafuta kuwaambia, natafuta kuwaonesha kama sasa hivi, sababu waasi wetu ni wa Rwanda, waasi wetu ni wa kutoka Rwanda. Sasa hivi kama vile nilikuambia, wale ambao wanauza vifaa kwetu wanaenda Rwanda kununua hivyo vifaa. Sasa wakifika huko wanafanya nini? Wanaenda kununua na pesa za Rwanda. Lakini sasa Wanyarwanda wakati wanakuja kwetu, wanakuja kutuuzia vifaa na pesa za, wanakamata pesa za dolari. Wakati wanakamata pesa za dolari zetu wanazipeleka huko Rwanda kwao, sisi tutakuwa na besoin ya kwenda kukamata hizo pesa huko, sababu Hapa saizi tunafungwa, yani hakuna pesa itatoka kwingine maprovince kwa hizi province zetu mbili. Sasa hiyo pesa ya dolari inakuwa kidogo, na vile inakuwa kidogo, inakuwa kama tutakuwa tunaigabwanya na forex za Rwanda na batu ya Rwanda, ba commerçant ya Rwanda na ba commerçant ya Congo. Inakuwa sasa mambo magumu. Tunaenda kuchenji pesa zetu za franga ya Congo, kisha tena tunazichenji ku Rwanda, wanatukula pesa, kisha tena tunaanza tena vile vile kufanya nini? Kutafuta dolari tena, wanatukula pesa, sababu wao ndio wanakuwa na maforex, wao ndio wanakuwa na hizo dolari. Wandugu, ile inasumbua kweli, inasumbua, mato inakuwa mingi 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 mingi, kwa gisi watu wanaanza kusumbuka kweli. Ni kusema hivi saa hizi sababu ya hawa shenzi hawa wakina Nangaa, wakina Bertrand ambao ni mabeberu, ambao ni watu ambao hawana conscience, si waongozi, yani si waongozi yani saizi kama Nord Kivu na Sud Kivu haina muongozi, haina muongozi. Inaomba kweli kabisa mufanye, yani tufanye nguvu yote, tufanye nguvu yote sababu haina muongozi Nord Kivu na Sud Kivu, sababu watu wanawaza kama ni waongozi ni wale wa kina mabeberu, wale wakina Bertrand, wakina oh Mungu wangu, wale ndio wanawaza kuwa yani wao ndio wanaonekana kama vile waongozi, japokuwa ni waongozi ambao hawajui kitu, hawana huruma hawana hata huruma moja ya wazalendo. Inaomba sasa we mzalendo kufunguka akili, kufunguka akili, usijiunge na hawa watu. Nimesikia kama kuna wale wa vijana ambao wanakuwa wa vijana wa Nyangezi, wa vijana wa Nyangezi, tunasikia habari zenu. Yani mwende salama basi, mwende salama, mukiishi vizuri, mukiishi vizuri, mutumikie nchi, hapana mutumikie wa rebel ama mutumikie hawa waasi. Mutumikie nchi. Sasa munaenda tena kujipana kwa waasi. Nyangezi, munaenda kujipana kwa waasi. Kisha siku kidogo tena ni wa vijana wale wale ambao hawajui, hawana ideologie moja ya kizalendo. Hawasikie kupenda nchi yao, hawajue namna gani watapenda nchi yao. Njo wale ambao wanajiunga. Nyinyi wa vijana ambao mumeenda kujiunga na waasi wa nchi yenu, unaona kama kuna uzalendo kwenu kweli? Munaona kuna uzalendo kati yenu kabisa kwenda kujiunga na waasi? Nimewaambia tena, ikiwa umeshikwa, sababu utaenda kupata mateso kule, na ikiwa umeshikwa upate mateso kule, watakuambia ni jeshi, njo jeshi anapaswa kuwa na mateso kabisa. Lakini kumbuka, wakati ulikuwa unaishi nyumbani kwako ulikuwa huna mateso, ni wao njo wanakufanya jeshi kusudi wakupatie ile mateso, na mateso watakupa ni mateso ambayo utakuya sasa kujuta na kulia, sababu utakuya wa baba zako, mama zako. Waasi sio wazuri kwako, sio wazuri kwako wale waasi. Unapaswa kuishi kwa nchi yako kama mzalendo vizuri. Tena wale sio ndugu zako, sio ndugu zetu, sio ndugu zetu, tunakwambia leo sababu katika kipindi hiki cha baraza la wazee tunawaambia kama mzee husema, mzee kinywa cha mzee hunuka, lakini akiseme uongo. Kesho utajionea, na wakati utajionea ndio utakuwa uko jeshi, na hapo utaanza kula esprit, unasema esprit, unawaua wa ndugu zako. Na njoo hiyo. Lakini mimi nakuambia mbele ya wakati, kuliko kuua ndugu zako, geuka uwa ule shefu wako, sababu wale waasi si wazuri. Utaona mambo watakupitisha ndani. Na najua ya kuwa munasikia wa vijana, muue wale wakubwa wa waasi wale, sababu wanatusumbua. Najua hiyo ndio mission munaenda ndani. Mwende, tutaendelea kuwakumbusha kama mnapaswa kuua wale wakubwa, wale wakamanda, wale wakomanda wale.
Mupige wao masasi kusudi mungini yetu ikuwe vizuri. Tulikuwa tunasema njo mambo wanatuletea masasi, wanatubakia wa mama, wanatubakia wa vijana wadogo, wanatuletea maugonjwa ambayo ile maugonjwa itabaki ndani yetu siku zote, na wanaleta kwa makusudi, wanajua kama wana hizo ugonjwa. Na nyinyi wadada, ajili ya uchumi, sababu wanaleta ile maprobleme ya kupata pesa, hatupate pesa hapa kukadutu yetu kujensa, hatupate pesa Bukavu mzima, Goma, pesa zinatuharibisha. Utaona wanaanza kuwadanganya nyi wadada, na ile kuwadanganya wanawapatia ugonjwa, ile ugonjwa ambazo tutabakiana tu, sababu wao njo hivyo, njo akili yao, njo kutusumbua, wanataka kutusumbua hivi. Na hiyo yote takamata siku mingi, siku mingi sana. Yani nilitafuta kusema kama aka kainchi ka Rwanda aka kana tuexploite kweli ya hatari, kana tuexploite ya hatari. Yani ile ambayo mzee President Kagame alisema, asema no, tufunge ceinture, tufunge ceinture, tufunge mikaba. Ha, alijua nini anasema. Ha. Ikafika wakati mzee huyu ambaye ni president wa Rwanda alikuwa akiambia yani wakaaji ama wananchi yake, akasema sababu wametufungia pesa mahali pote, mufunge nini? Mufunge ceinture zenu, sababu njaa na yani suruali zetu zitaanguka. Lakini mzee alikuwa akitumia mambo ambayo yanafungwa, yani yako katika vifungo eh? Ilifaa wale ambao wanaweza kufungua wasikie, na ifike muda kama na hii tuanze kuiona, njo tufungue tuone kama ilikuwa vifungo. Lakini anazoea kusema vizuri kufa uko napigana kuliko kufa. Anasema kweli, vizuri kufa tunapigana kama wazalendo kuliko kufa kama vile tuko tunatafuta kufa hapa. Sababu hii Rwanda kweli inatukamatia yani inatuexploite namna yote kwa ngambo ya uchumi. Ni kusema Goma, Bukavu, njo tuko, yani tuko na probleme sana yani probleme iko mingi sana economiquement, na ile kukuwa na probleme economiquement inatokana na aka kainchi ka Rwanda aka. Mzee alipoona wanakatia misaada yote ya kutoka Ulaya, kutoka wapi, akawambia tutateswa, tutateswa. Yani akawambia hivyo. Mwisho alikuwa akifanya hesabu. Alikuwa akituhesabia. Alikuwa akihesabu watu, anasema aha, okay. Kisha kujua hiyo alifanya nini? Alianza kutafuta sasa kuingiza majeshi yake kusudi waende wafanye kazi, yani watusongamanishe kama vile wanatufanya. Na njo ile uchumi ya Goma, uchumi ya Bukavu, uchumi yani sababu hakuna waongozi wale wote, anasema wale wote wa majina sitaki hata kurudilia, sio waongozi, ni mapupe, ni matente ya Rwanda, ni watente wa Rwanda. Alafu wale watu hawatusimamia, yani sisi wenyewe tunazisimamia wazalendo. Watu wa Bukavu mujue kama nini wenyewe ndio munajisimamia, hakuna yule ambaye anawasimamia. Hamuna lenu, hamuna wapi, hamuna wapi. Sasa cha kufanya ni nini? Cha kufanya ni hiki, wazalendo tupiganie nchi yetu. Tusipopigania nchi yetu hapa kweli, musiku zinazokuja munajua nini itakuwa. Sababu hizi mapopi ambazo zinatushima zina mapopi, popi inaweza kukushimamia, popi haiwezi kushimamia sababu haijue kusema, haijue fa nini. Ayo kupale tu baivalishe nguo, baivalishe nini, njo gisi popi iko. Hii mapopi yenye ya mapopi ya Rwanda yenye balikia ku Yani Rwanda iko nachezesha hapa, aseme njobe banatusimamia, lakini kweli wanatuzarau wandugu wazalendo. Wandugu wazalendo tunazaraulika kabisa na mapopi. Wanakuja Rwanda natuletea mapopi sawa hapa, watu ambao hawawaze kama kweli watu njo kiini ya mambo wako wanafanya. Yani hawaoni kitu sababu hawajui na hawajui wapi watanzia, wapi njo watatutengenezea ekonomi ama watatutengenezea uchumi. Wakina wa Bertrand hawajui kutengeneza uchumi waki, yani wako tu hivyo ni siwe walisoma sijue nini, walisoma masomo ya ujinga, masomo ya ujinga kweli. Kitu sasa inabaki ni hiki, tujipiganie wenyewe juu ai mapupe haitatufanyia kitu, yani haitafanya kitu, hayana mamlaka, habana kwanza mamlaka, habajue uongozi, habana usi organisation, hata na ujuzi moya hakuna, na hawana hata objectif, ni kututesa juu yani sababu ni kututesa kweli na kutuambia tu mambo ya uongo uongo. Na kutuonesha tu kama tusahau gouvernement yetu, tusahau hawatatokaka, hawatafanyaka nini. Lakini sisi wazalendo, unawaza kama shi tukitoka hapa kwa essence, tukitoka shi bote Bukavu, tukitoka shi bote bajene, tunatoka Bukavu tunaenda tunajitafuta fasi tutaenda, tunaenda kubakia. Unawaza wao watabakia mwe mwingine? Hawatabakia mwe mwingine. Ndio maana itafika ile wakati, lakini vya yafika kwanza, muko mnawaza ni mzaa, lakini hii uchumi yenyewe nakuwa sahihi, sababu Rwanda ndio nakamata uchumi yetu, hatuna contact tena na nchi yetu. Rwanda ndio nakamata uchumi yetu, na Rwanda haiko watu hawana hata uzuri kwetu, yani hakuna uzuri yenyewe wanatutakia. Wanataka tu kututesa na kutusumbua, wanakuwa wanasema hivyo ni vya Kongo, hivyo ni vya Kongo, lakini hiyo kukamata pesa yote wanabeba Rwanda, na kisha si tunaanza kutafuta pesa Rwanda hivi gisi tuko tunahangaika hapa, ni kutuvamia hiyo kwa namna yote. Hawana uzuri, sio wazuri kwetu. Wazalendo na waonya na waambia kweli, hawana uzuri kwetu. Muji azari, twende tuangalie namna gani, mukuye tuangalie gisi tutaugomboa nchi. Wazalendo wanastahili information na formation ajili ya uzalendo wa nchi yetu, na ndio maana tunawaomba kufata vipindi vya baraza la wazee, yani ni ujuzi fulani mnastahili kabisa kuwa informe. Ndio maana mupartage hii mavideo yetu, muipartage ku magroupe, mupartage nafasi yote, sababu kitu inakuja ni tusipojigomboa, tusipotafuta namna ya kujigomboa. Acha niwaambie, kama hatutafute namna ya kujigomboa, hakuna mwingine mwenye atatugomboa. Na kiuchumi, tusipojigomboa kwanza kimtu, kiuchumi hatutajigomboa. Na hiki kiuchumi, sababu hatuna mtu wa kutusemea, tunatumikisha sana pesa ya ugenini kuliko kutumikisha pesa zetu. Asa ninataka kuambia kitu moja, mtaona tukiendelea hivi Bukavu, Goma, sababu saizi hawatakamata Uvira. Nawaambia kwanza kitu kimoja, Goma na Bukavu, yani ile maprovince yote sa vile Kinshasa, Lubumbashi, kule Makolwezi, wapi mafasi yote ambao hakuna waasi, imekatazwa kutuma pesa. Kwanza hawawezi katuma Bukavu na Goma, pia hawawezi katuma pesa kama vile walikuwa wanatuma ma Western Union, hawawezi katuma Bukavu na Goma. Na tena wakituma Bukavu na Goma, yani mtu ataenda njo kutafuta dolari Rwanda, watamuchaji, wanamupa tena mumanya Rwanda, anakuya kutafuta tena dolari, wanamuchaji, wanamupa tena mumakongomani, akienda na makongomani anafika kula na chenji mumanya Rwanda, anatafuta dolari tena, wanamuchaji mumafran, wanamuchaji na muma dolari. Kitu sasa mi naona na niwaambie mbele ya wakati, Tukiendelea kama hatukujigomboa mu miezi 6, mwaka mmoja, itakuwa nini? Itakuwa pesa za Rwanda njo zitakuwa kama zikianza kutumika Bukavu na Goma. Pesa za Rwanda njo zitakuwa zikianza kutumika Bukavu na Rwanda, na pesa za kigeni zikianza kutumika katika nchi yetu njo ile ile, kama vile nasema dolari, ni kusema kama tunakuwa colonisé na ile kwa uchumi tunakuwa colonisé na Rwanda. Wa ndugu zangu, sikuitika basi tufe, kama tutakufa ni mkuje mkuye tufanye bloc kusudi tuangalie namna gani ya kujigomboa. Hawa watu ndio wanapaswa kutucoloniser kabisa économiquement. Tuko na vijiji, tuko nafasi ya kulima, tuko na sababu, tukilima tutenda tafuta tena shua, tutenda tafuta vile vyote kule kwao, lakini hawawezi kutuachia amani kusudi tulime. Ndugu mzalendo wa miaka 25, saa zetu ama miniti yetu dakika 25 inaishia hapo. Tunakushukuru.